Hii ni HabariKwanza.
Leo tuko kwa wanyama na leo nataka nikukaribishe sana Mwanahabari Kwanza katika mwendelezo wa kukuletea updates mbalimbali, na leo hii nakupa nafasi ya kufahamu nyoka watano hatari zaidi ulimwenguni. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe video zetu ili watu wengine wafahamu, lakini pia unaweza kuacha maoni yako kwenye comment box hapo chini.
Namba 5.
Namba 5 ya nyoka hatari ni Black Mamba. Mambas ni aina ya nyoka wakali mno. Hawa nyoka wanapatikana katika dunia ya leo. Ni nyoka wenye sumu kali na wenye kasi ya hatari wawapo ardhini, huku wakitumia mbinu mbalimbali za kuweza kutekeleza mashambulizi yao. Lakini pia ni jamii ya nyoka ambao hutaga mayai. Nyoka huyu anayepatikana sehemu nyingi katika bara la Afrika anashika nafasi ya 5, huku akiwa anaogopeka sana kwa ukali wake na sumu yake na ushambuliaji wake. Kwani nyoka huyu ana uwezo wa kushambulia kwa kurusha sumu hadi mara 12 kwa wakati mmoja, na sumu hii huweza kuua binadamu 10 hadi 25 kwa wakati mmoja. Ung'ataji wake mmoja hutoa sumu kiasi cha miligramu 100 hadi 120. Lakini pia anasifika sana ulimwenguni kwa kuwa nyoka wa kwanza mwenye mbio ardhini, akiwa na uwezo wa kukimbia kilomita zaidi ya 20 kwa mwendo wa saa moja pekee. Nyoka huyu anapatikana pia nchini Tanzania, hivyo si vibaya tukimjua zaidi, ili ukisikia yupo sehemu utafute namna yoyote ile ya kujiami naye, kwa sababu akikuingiza tu kwenye himaya yake hesabu umekwisha. Nyoka hawa pia wamegawanyika katika makundi mawili ambayo ni Green Mambas pamoja na Black Mambas. Green Mamba wana sumu za aina mbili ambazo huishi miaka 12 hadi 14, na hii ni kulingana na makadirio kulingana na takwimu za sayansi. Wanataga mayai na kuanguliwa kwa siku 80 hadi 90. Lakini Black Mamba wenyewe wana uwezo wa kupanda miti wakati wakitafuta chakula. Wana urefu kati ya sentimita 220 mpaka 320. Ni kati ya nyoka wenye sumu kali wapatikanao barani Afrika. Wanataga mayai kati ya 12 mpaka 18 na kuangua kati ya siku 80 hadi 90. Mambas ni nyoka wakali na wenye kung'ata zaidi ya mara moja, kwa sababu meno yao hayang'oki wakati wakigonga kitu.
Namba 4.
Namba 4 ya nyoka hatari ulimwenguni ni Taipan. Ndiyo, Taipan. Nyoka huyu anashikilia nafasi ya 4, anapatikana kwa wingi nchini Austria. Ana sumu kali iliyo na uwezo wa kuua nguruwe 12,000, lakini pia katika ung'ataji wake husababisha kifo ndani ya lisali moja. Nyoka huyu anatajwa kuwa hatari sana. Japokuwa hupatikana maeneo mengi ulimwenguni, lakini ni miongoni mwa nyoka wa kuogopwa zaidi.
Namba 3.
Namba 3 ya nyoka hatari ulimwenguni ni Krait wa bluu. Nyoka huyu anapatikana kusini mashariki mwa bara la Asia na nchini Indonesia. Anashika nafasi ya 3 kwa kuwa na sumu kali. Asilimia 50 ya kung'ata kwake husababisha kifo ama kuparalyze, na ni vigumu kupona hata kwa matumizi ya dawa ya kumaliza makali ya sumu ya nyoka. Nyoka huyu aina ya Krait ana sifa kuwashambulia na kuua nyoka wenzake pia, hata wa jamii yake, na ni rahisi sana kumuona anashambulia kitu chochote kilicho mbele yake. Lakini pia anatajwa kuwa ni nyoka mwenye hasira zake binafsi. Si huyu nyoka Krait unaweza ukamfananisha na nani, lakini ni miongoni mwa nyoka ambayo inaelezwa huwa na hasira sana, na wakati mwingine hufikia stage ambapo hushambulia kitu chochote ambacho anakiona mbele yake.
Namba 2.
Lakini namba 2 ya nyoka hatari ni Brown kutoka mashariki. Nyoka huyu anapatikana kwa wingi Austria na anashikilia nafasi ya pili kwa kuwa na sumu kali sana. Sumu yake unaelezwa moja tu ya 14,000 ya tone la sumu humuua mtu mzima kwa muda mfupi sana. Anasifika pia kwa kuwa na spidi sana kukimbia. Nyoka huyu naye hapatikani maeneo mengi ulimwenguni. Inatajwa kuwa anapatikana nchini Austria, lakini tu japokuwa kuna baadhi ya nyoka ambao wanafanana nao ambao hupatikana nchini Indonesia.
Namba 1.
Namba 1 ya nyoka hatari ulimwenguni ni Taipan wa ardhini. Nyoka huyu ni wa kwanza kwa kuwa na sumu kali ulimwenguni. Anaishi ardhini peke yake. Aking'ata kitu chochote hutoa sumu kiasi cha miligramu 110 iliyo na uwezo wa kuua binadamu 100 ama panya 250,000 kwa wakati mmoja. Nyoka huyu hutajwa yu mwenye aibu sana, lakini sumu yake ni hatari sana. Uking'atwa na nyoka huyu una nafasi kubwa ya kufa kuliko kupona. Sasa hao ni baadhi ya nyoka watano wanaotajwa kuwa hatari zaidi ulimwenguni kwa mujibu wa mitandao mbalimbali. Makala hii imeandaliwa na HabariKwanza kwa msaada wa mtandao. Asanteni sana, lakini kumbuka kuacha maoni yako chini kwenye sehemu ya kuandika maoni. Tukutane tena wakati mwingine.
Hii ni HabariKwanza.